Napenda kufundisha watu vitu ambavyo nimewahi kufanya na vikafanikiwa. Maana yake inakuwa ina nguvu pia ya kuwa kwako. Kwa nini? Kwa sababu nakufundisha kitu ambacho ni halisi. Haleluya. Sasa muda sahihi wa kuomba kuhusu hatima, hasa wale ambao wana huduma ndani yao, wale ambao wana njaa ya kumtumikia Mungu, wale ambao wana njaa ya kuwa watu wakubwa kwenye biashara, kwenye nchi, kwenye masomo yao, sehemu yoyote ambayo unahitaji kuwa mtu mkubwa, lazima ukomboe hatima yako. Haleluya. Na muda huu ni muda wa usiku, saa 6 usiku ni muda sahihi wa kuomba kuhusu hatima yako. Kwa nini saa 6? Kwa sababu kwa taratibu za ulimwengu wa roho siku inaanzia usiku. Saa 6 usiku geti linafunguka la kiroho la siku nyingine. Kwa hiyo kuzimu wanaamka kuja kushambulia watu, na mbingu malaika wanakuwa active kulinda watu. Nataka unisikilize kwa makini sana ili usije ukapitwa na hiki kitu. Saa 6 usiku geti linafunguka la ulimwengu wa roho. Kuzimu wanatoka kwenda kushambulia watu. Ndio maana ni muda ambao wachawi wanaanza kuwa active, wanaanza kazi. Na muda huo malaika pia wanaachiliwa, geti linakuwa wazi kwenda kulinda watu. Why? Kwa sababu watu wanapoenda kushambuliwa, Mungu pia anaachilia ulinzi kwa watu wake. Haleluya. Je, ina maana kwamba mchana malaika hawapo? Sio kweli. Wapo muda wote. Wapo muda wote. Ni kama maaskari jeshini. Mchana huwezi ukakuta wamejaa sana maeneo fulani kama mjini, kwa sababu kuna interaction ya watu wengi. Lakini usiku utaona kama sehemu kulikuwa na askari mmoja, usiku utaona wameongezwa wengine watatu, wanakuwa wengi sana usiku. Kwa nini? Kwa sababu kodi zinawaambia hali ya nature tu usiku ni risk zaidi. Kwanza mzunguko wa watu ni mdogo, kwa hiyo kuna uhatari wa kutokea jambo lolote ambalo halitapendeza, ndio maana wanaimarisha ulinzi. Hivyo hivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Kwa nini? Kwa sababu roho zinapenda kufanya kazi muda ambao wanadamu wametulia, muda ambao hawasumbuliwi. Ndio maana wachawi wanapenda kufanya kazi usiku, lakini pia malaika wanatembea sana usiku. Ndio maana ni muhimu mtu wa rohoni kuomba usiku. Turudi kwenye somo letu. Ninataka kuombea hatima yangu prophet. Muda gani sahihi? Saa 6 usiku. Hakikisha saa 6 kamili inakukuta kwenye maombi. Usisubiri saa 6 ifike, kwa sababu geti litakuwa limefunguka, utakuwa umechelewa, umeachwa. At least dakika 5 kabla, dakika 10 kabla, dakika 15 kabla, muda wote. Lakini saa 6 ikukuta kwenye maombi. Mpaka saa 7 hilo lisaa umelimaliza.